E bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi ambayo inakuangazia pande zote za dunia. Lengo ni kukuhakikishia tu kwamba hupitwi na habari yoyote ambayo inajiri kutoka pande hizo, au sio? Sasa siku hii leo tunakwenda kufahamisha kuhusiana na namna nanasi linavyoweza kurudisha kumbukumbu. Je, unajua kwamba nanasi lina uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kurudisha kumbukumbu zako za akili na vitu kama hivyo? Sasa kama haujui mchongo mzima, basi ambatana na mimi mwanzo hadi mwisho, au sio? Cha muhimu ni kwamba subscribe hapo chini ili tuweze kwenda sawa kwa habari ambazo zinatokea, wa kwanza kuhabarika, au sio? Jina langu naitwa Alex Mavindi, ungana nami mwanzo hadi mwisho, na siku hii leo nakwenda kufahamisha kuhusiana na namna nanasi linavyoweza kurudisha kumbukumbu zako. Kama unajihisi kwamba wewe ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine kumbukumbu zinapotea hivi, sasa ukipiga nanasi design kama linaweza kurudishia kumbukumbu zako. Habari kamili ni kwamba nanasi lina vitamin A, B, C, lakini pia lina madini ya chuma, calcium, phosphorus na copper. Lakini pindi mtu atumiapo tunda hili lina uwezo mkubwa wa kuimarisha mifupa, meno, misuli na neva za mwili. Sijui kama umenipata hapo mtazamaji na mfuatiliaji wa Kamera ya Mwandishi, ni kwamba nanasi bwana lina vitamini A, B, C, lakini pia lina madini ya chuma ambayo ni calcium, phosphorus pamoja na copper. Lakini si hivyo tu, pindi mtu atumiapo tunda hili basi lina uwezo mkubwa wa kuimarisha mifupa, meno, misuli na neva za mwili, au sio? Sasa ingawa wapo baadhi ya watu huwa hawapendi kutumia tunda hili kwa madai ya kuwa linawasha kwenye ngozi maeneo ya mdomo mara baada ya kulitumia. Inawezekana watu hao wakawa sawa, ila ukweli ni kwamba achana na kuwasha kwa mdomo, bali wewe angalia faida zitokanazo na tunda hilo. Sasa moja kwa moja tuende ukazifahamu faida za kula tunda la nanasi mwilini. Je, unajua ukila tunda la nanasi basi unapata faida gani? Kama huzijui faida zake, chill, au sio? Tulia hapo hapo, nipo kwa ajili ya kuweza kukusaidia na kukuletea madini ambayo kwingine unaweza usiyapate. Subscribe hapo chini Kamera ya Mwandishi ili usiwe unapitwa na habari zetu. Sasa moja kwa moja ni kwamba faida za kula tunda la nanasi, na faida mojawapo sasa ni faida namba moja. Faida namba moja ya kula tunda la nanasi ni kwamba husaidia kwa kiwango kikubwa kwa wale wenye matatizo ya choo, lakini pia inashauriwa kwamba kwa kina mama wajawazito na wale wanyonyeshao walitumie nanasi kwa wingi kwa sababu lina faida kwa mtoto. Sijui kama unaelewa, yani si kwamba faida zinapatikana kwa mtu mzima tu au kwa yule ambaye ana uwezo wa kulila tunda hilo, lakini pia faida mojawapo pia inapatikana kwa mtoto, yani mtoto pia anapata faida kulingana na lile tunda ambalo mama yake labda analila na vitu kama hivyo. Hiyo ni faida mojawapo ambayo faida ya kwanza hiyo inasema husaidia kwa kiwango kikubwa kwa wale wenye matatizo ya choo, lakini pia inashauriwa kwamba kwa wakina mama wajawazito na wale wanyonyeshao walitumie nanasi kwa wingi kwa sababu lina faida kwa mtoto. Kama nilivyokuambia, si kwa mama tu bali hata kwa mtoto tunda hili lina faida kubwa sana. Sasa kwa wale wenye matatizo ya asthma, yani pumu na vitu kama hivyo, pia wanashauriwa walitumie tunda hili kwani lina uwezo wa kutibu ugonjwa huo. Sasa kwa wale ndugu zangu ambao wanasumbuliwa sana na asthma ambayo kwa Kiswahili chake tunaweza tukasema ni pumu. Sasa pumu tunajua sometimes inakufanya unakuwa unakosa nguvu ya kuweza kupumua vizuri. Wanakuambia faida mojawapo ya kula nanasi ni kwa wale wenye matatizo ya asthma, pia wanashauriwa walitumie tunda hili kwani lina uwezo wa kutibu ugonjwa huo. Unaweza ukala tunda la nanasi halafu asthma ikaweza kuondoka pia kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ni faida ya pili ya kula tunda la nanasi. Tukiendelea mbele tunaikamata ile faida ya tatu sasa, ambayo faida ya tatu ya nanasi, nanasi ni miongoni mwa matunda ambayo yana uwezo wa kurudisha kumbukumbu. Hivyo basi, kwa wale ambao wana matatizo haya ya kupoteza kumbukumbu, wanashauriwa kutumia tunda hili. Kama tulivyokuambia pale awali kwamba kijihisi una tatizo fulani hivi la kupoteza poteza kumbukumbu, ni vizuri zaidi ukapata nanasi lako moja hivi alafu ukaweza kulipiga, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kurudisha kumbukumbu zako. Hiyo ni faida namba 3 ambayo inakwambia nanasi ni miongoni mwa matunda ambayo yana uwezo wa kurudisha kumbukumbu. Ni miongoni mwa matunda ambayo yana uwezo wa kurudisha kumbukumbu. Hivyo basi, kwa wale ambao wana matatizo haya ya kupoteza kumbukumbu, wanashauriwa kutumia tunda hili la nanasi. Ukijihisi hivyo kitu kinaingia kinatoka, yani kumbukumbu haziji vizuri, basi tumia tunda la nanasi, itakuwa vizuri zaidi. Kwa wale wanafunzi hasa wanafunzi nahisi ndo design kama kumbukumbu zinapoteaga hivyo, unaweza ukawa umesoma lakini unaingia kwenye chumba cha mtihani au kuna mtu anakupigia tu swali unaona mbona kama kile nilichokisoma hakikumbuki, yani sikikumbuki tena. Kwa hiyo pata nanasi lako ili uweze kurudisha kumbukumbu na hatimaye kuweza kufanya vizuri katika masomo yako. Hiyo ni faida namba 3 ambayo faida hiyo inakusaidia kurudisha kumbukumbu kwa wale wenye matatizo ya kupoteza poteza kumbukumbu. Tukiendelea na faida ya nne, faida ya nne ya kula nanasi kwa wale wenye matatizo ya utumbo mwembamba na magonjwa ya koo, wanashauriwa watumie tunda hili kwani husaidia sana kutibu magonjwa hayo. Sijui kama umenipata kwa uzuri. Ni kwamba faida namba 4 ya kula tunda la nanasi kwa wale wenye matatizo ya utumbo mwembamba na magonjwa ya koo, wanashauriwa kutumia tunda hili kwani husaidia sana kutibu magonjwa hayo. Kwa ukijihisi au kama wewe labda unaumwa yale magonjwa ya koo na vitu kama hivyo, au kama una matatizo ya utumbo mwembamba ule labda una shida na vitu kama hivyo, piga nanasi lako pale, au sio? Design vitu vinaweza vikakaa sawa hivi, mambo yakaenda vizuri, hatimaye ukashangaa ukapona kabisa, kwa sababu ni moja ya tiba ya kuweza kusababisha magonjwa haya ya koo pamoja na utumbo mwembamba kuweza kwenda vizuri zaidi na kwenda poa. Natumai umekwenda kunisikiliza kwa uzuri, lakini si kunisikiliza tu, natumai umeweza kupata kitu. Kama una matatizo tajwa hapo juu ambayo nimeweza kukutajia, kamata nanasi lako. Lakini pia si hadi uwe na matatizo tu, unaweza ukawa uko vizuri tu, lakini ukikamata nanasi lako itakuwa vizuri, kwa sababu litazidi kukusaidia kuweza kupata kumbukumbu, lakini pia litazidi kukusaidia utumbo wako mwembamba kufanya kazi yake vizuri. Lakini pia kwa wale wenye magonjwa ya koo, basi mambo yatakuwa yanakwenda sawa kabisa kwa kutumia tu nanasi, au sio? Kwa ukiachana na ule uchachu chachu ambao watu wengi tunakuwa hatuupendi, nanasi linakuwa na faida nyingi sana. Kwa tusiangalie ule uchachu, jaribu kujikaza na kula kwa sababu faida zake ni nyingi sana, au sio? Naitwa Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari zetu ambazo tunazidropisha hapo chini kila tunapoipata basi tunakuletea. Lengo ni kuweza kufahamisha, kuelimisha na kukuburudisha pia. Naitwa Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Tukutane muda na wakati mwingine. Asante.